Afrika ule wa wenzetu miaka ile ya nyuma ile. Tunahitaji wimbo na wanayanga wote wasimame tufungue sherehe yetu.
Wananchi
Piga kelele. Utawaua.
Wameamua kuandaa sherehe hii baada ya ahadi zao walizokuwa zaidi wao wenyewe kwamba timu yetu endapo itatokea ikifika semi final itakuwa ni tukio la kihistoria kwa ajili ya kusapoti uongozi kwa uwekezaji waliowekeza, kwani timu ilikuwa sehemu gani na walipofikia sehemu gani. Kwa hiyo wanatambua jitihada ambazo zimefanyika, ndio maana leo watu wao wamekusanyika mbele yako mwenyekiti. Lakini tukasema sio mbaya tukitafuta watu wa media ili waweze kutufikishia salamu zetu kwa Mheshimiwa Engineer Hersi, Rais wa Yanga Africa Sports Club, pamoja na benchi zima la ufundi na wachezaji wetu waliotupambania tukiwa uwanjani kwa ajili ya kutupa furaha hii yote inayoendelea mpaka muda huu. Nadhani bila hivyo vitu hizi furaha zote zingekuwepo. Kwa hiyo umma huu umekusanyika hapa kwa kutambua matokeo yanayopatikana ndani ya uwanja kwa ajili ya uwekezaji uliowekezwa na mdhamini mkuu Ghalib Said Mohamed almaarufu kwa jina la GSM.
Daima mbele, daima mbele. Kwanza nipende kuwashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi wa eneo hili kwa kuamua kuandaa sherehe ya namna hii, kwa sababu lengo mahususi limeshaelezwa kwamba watu walikaa wakakubaliana endapo timu yetu itafika nusu fainali katika kombe la shirikisho, basi wanayanga waliamua kuandaa sherehe yao kama hii ya leo. Niwapongezeni sana. Basi naomba nielezee jambo moja la msingi. Ndugu zangu, Young Africans huwa hatuna jambo dogo. Jambo hili ni kubwa. Hatua hii tulipo leo, pongezi nyingi sana ziwaendee viongozi wa Yanga makao makuu, tukianza na rais wa klabu wa kuchaguliwa ambaye ni Engineer Hersi Said. Makofi mengi sana kwake. Lakini tunao makamu wa rais Bwana Arafat, makofi mengi kwake pia. Lakini pia tunao wajumbe wa kamati tendaji kutoka taifa. Hiyo ndio inaunda timu kubwa inayotufanya sisi mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana, na tunawaomba lazima na sisi kama wanachama wale wapenzi tuwaunge mkono. Shughuli hii ni mojawapo ya kuunga juhudi za viongozi wetu kutoka Yanga Taifa. Lakini pia timu yetu inapocheza, kwa mfano kuelekea kwenye nusu fainali ya tarehe 10, mimi niwaombe tujitokezeni kwa wingi watu wa Mwanza, twende Dar es Salaam, twende tukasapoti timu yetu. Niwaombe jambo moja, tuliamua kutafuta thamani ya klabu kwa baadhi ya mambo, lakini lengo mahususi ni hili: twendeni tukajisajili kwa njia ya kidigitali ili tuweze kupata thamani ya klabu tunakokwenda, kwa sababu tunaelekea kwenye uwekezaji. Tumeamua kutafuta thamani ya klabu kwa kufanya usajili wa wanachama, lakini pia hata na mashabiki na wapenzi nao wamepata fursa. Lakini mwisho Kijana wetu kama huyu ana fursa ya kusajiliwa.
Mfumo ambao umebadilika, kila mwana Yanga ili awe ndani ya Yanga yake. Yaani ukiwa huku una sauti ya kusema na ukasikilizwa, lakini ukiwa umejisajili na umejiunga katika usajili wa kidijitali. Sawa jamani? Kwa hiyo mjisikie uhuru kwamba Yanga ni ya kila mmoja wapo ambaye kashajisajili kidijitali. Anaweza kusema na akasikilizwa. Sio kama wenzetu akitaka kujiuzuru mtu mmoja tu analia Tanzania nzima. Ndugu zangu, kwanza mimi niseme nipende kwa hili jambo ambalo mmelifanya. Ni jambo la kiungwana kabisa. Kwa hiyo niseme tu mambo machache. Cha kwanza, klabu inahitaji wanachama. Katibu kaelezea. Na maana ya kuhitaji wanachama kutengeneza thamani ya klabu kama alivyosema katibu wangu. Lakini humu ndani tumependeza. Ila kuna watu hawataki kuwa wanachama. Hela yako haiibiwi, ukijisajili hapo ni moja kwa moja kwenye simu yako, uleti kwangu. Naomba tukitoka hapa kila mmoja akajitafakari kuwa mwanachama au mmiliki wa klabu ya Yanga. Ukiwa mwanachama maana yake ni mmiliki wa klabu. Sawa jamani? Kwanza tunamshukuru sana rais wetu Engineer Hersi, rais wa kwanza katika klabu ya Yanga. Ameweka historia yake akiwa kijana mdogo. Na bahati nzuri tumepata viongozi vijana, hakuna mwenye miaka 55 pale wala 50. Na tumeishuhudia kasi yao inavyokuwa. Tuwaunge mkono ndugu zangu. Lakini Yanga, tathmini iliyofanywa na wenzetu, sio sisi, wao pia ndio timu inayoongozwa na vijana na ina wanachama wengi vijana. Na ukitaka kulijua hili, hata juzi kwenye uchaguzi wao wazee walikuwa wengi kuliko vijana. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna wanachama vijana, tunapaswa tuendane na kasi ya rais wetu Engineer Hersi Said na kamati yake. Na kasi pekee sisi kazi yetu kuifanya ni kujisajili kidijitali, kumzidishia wanachama ili tuipe klabu yetu thamani, tuwapate wawekezaji wengi, tuwapate wafadhili wengi, na ndio maana ni klabu pekee Tanzania kutokewa kwenye mechi 6 tu ikapata thamani ya udhamini wa shilingi bilioni 1 na milioni 500. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu ya thamani ya klabu imefanyaje? Imepanda. Tunataka tuvuke hatua hiyo, na ili tuvuke hatua hiyo lazima tujisajili. Mimi nitakuwa balozi wenu kuwaunga mkono ili hapa pawe na tawi. Tamshika mkono sana huyu bwana. Lakini nimuombe ndugu yangu, ni mwanachama anayetokana na tawi langu, ila tawi likishasimama anaruhusiwa kuhama na kurejea kwenye tawi analolipenda. Na sisi kama wanatawi la Yanga Mwanza mjini, kama tawi litasimama, kwa nini tusilizie kumfanya akaja kuamsha hapa pakawa sawa sawa? Kwa hiyo cha kwanza ambacho mnatakiwa kufanya, hakikisheni mnapata kitabu kiwe hapa. Kitabu cha usajili muwe nacho hapa. Hii ni sehemu ya mkusanyiko ya kibiashara. Kuna watu mkitoka hapa tunakaa sehemu mbalimbali, hatuyapati matawi, hatupati habari za Yanga zile zilizo kamilifu. Ili uzipate habari kamilifu, maana yake lazima mtengeneze umoja wenu hapa, mjisajili kidijitali hapa, na muweze kuwa na nyinyi na sauti ya kusema kama tawi la Tafico. Mtambulike Tanzania. Basi ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Mwanza mjini niseme nashukuru sana muungano mliomuonesha hapa. Basi kauonyesheni mwisho wa siku tukirejea hapa paje pazinduliwe tawi lenu. Tena ikiwezekana pazinduliwe na mtu mkubwa. Pazinduliwe na mtu mkubwa. Na mkubwa kwetu ni rais wetu Engineer Hersi Said. Watu wa Mkolani walipata bahati hiyo. Ni mtu asiyojisikia, ni mtu asiyojivuna, ni mtu anayehitaji watu kwa ajili ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo nadhani mje muwe miongoni mwa matukio ya kuhudhuriwa na huyo mtu hapa. Lakini onyesheni mfano ili naye aje aonyeshe mfano wake.
Asanteni sana kwa kutualika kwenye sherehe yenu. Sina cha kuambia zaidi kwamba tunaombeni mjisajili, muwe na kadi ya wanachama wa Yanga. Tutaisaidia sana Yanga endapo tutakuwa na nini? Na kadi.
Majina yangu naitwa Bernice Peter Paul, ni mwenyekiti kamati ya starehe na maafa, pia na kaimu nafasi ya mhasibu kwa muda tawi la Mkolani Mwanza. Ukifika tu Mkolani Center tawi linang'aa hivi. Yaani kama mimi nimefubaa basi na tawi limefubaa, ila kama ninang'aa basi na tawi linang'aa kama mimi hivyo hivyo. Nashukuru sana kwa mwaliko, nawashukuru sana. Pia nawashauri mjiunge kuwa wanachama hai wa Yanga Tanzania. Kwa shilingi 29,000 tu unalipia makao makuu, alafu 2,000 kwenye kitabu kama alivyotoka kueleza mwenyekiti wa tawi la Mwanza mjini. Nawaomba sana tutengeneze tawi hapa ambalo siku nyingine tutakuja kulizindua kama tulivyokuja leo. Pia kama mtahitaji hamasa ya kuwashawishi watu ili wajiunge kupata hizo kadi, nipo tayari mimi na kamati yangu ya roho mbaya ipo Mkolani. Mkihitaji tuje tufanye show hapa, tufunge mtaa ili watu wajisajili, tuko tayari. Mkihitaji tuje tushikane mashati ili watu wajisajili, tupo tayari. Yaani tupo tayari kwa yoyote lile kwa sababu ya Yanga.